Bwana, huyu bidada najua sio mpya kwenye macho yako, lakini mimi zake unaweza kumuita Frida Gates, unaweza kumuita Coop, lakini pia unaweza kumuita Kinyozi.
Ah, look at you, boy. You so precious. I think it's time we let them know just who the best is. If we talking money, gonna check it off your checklist. Free about that action. Watch me shoot right where your chest is. I promise I.
Lakini jina lake kabisa anaitwa Calesha Murray. Wakati anazaliwa bibi yake alimpa AKA moja akawa anamuita Bre-Z. Okay? Hii ni kutokana na kwamba wakati anazaliwa alikuwa anasikia sana baridi. Lakini sasa bidada Calesha akaamua kulitumia hili jina mpaka kwenye mitihani yake shuleni, kitu ambacho baadaye wazazi ilibidi wamkataze. Lakini apart from that, Calesha yeye ni muigizaji, yeye pia ni msanii aka rapper, unaweza kumuita hivyo, lakini pia anafanya vitu vingi sana. Mara yake ya kwanza kabisa kutokea kwenye scene ya TV ilikuwa ni kwenye series ya Empire.
Y'all want some? Come get some. Y'all want some? Come get some. Y'all want some? Come get some. Y'all want some?
If you ever been through it, then I'm knowing you gotta feel it. You witnessing the struggle from the realest with the dealers. They try to lock me down, but they created a monster. I'm being down your block and nobody can stop us.
Okay? Na hii ni moja kati ya series ambayo ilimpa mtonyo mrefu na ikamfanya maisha yake akabadilika kwa namna moja au nyingine, ambao sasa hivi pia unaweza ukamcheki kwenye series ya All America akiwa anaendelea kufanya vizuri kwenye upande wa uigizaji. Bila kusahau pia ameshaachia albamu yake ambayo ina ngoma 12 inaitwa The Girl. Kama humjui huyu bidada basi check status yako iko vipi na mambo ambayo unayafuatilia kwa undani zaidi, lakini hopefully umejua vitu fulani kutoka kwa huyu bidada. Mimi namuita Coop au Kinyozi. Ikiwa kinyozi, jina hili limetokana na kutokana na kwamba ni kazi ambayo inarithi kwa ukoo. Tokea babu yake alikuwa ni kinyozi, okay, baba yake pia, lakini pamoja na yeye anajua kunyoa kwa namna moja au nyingine. Bwana, hii inaitwa VMix ya Channel 10 na tumeanza hivi kwa style hii kwa siku ya leo nikiwa na maboy boysella. Mimi naitwa Jimmy Jamal, Jimmy J J J, your big boy in town. But don't forget corona is real. Cha muhimu na maana cha kufanya, nawa mikono yako muda wote, lakini pia usisahau kutumia sanitizer kama unayo. Yaani kama mimi ninavyofanya basi hivi, kuwa nafanya mara nyingi ili kujiweka salama kama kawaida, kama dawa. Twende sawa mpaka time ambapo tunamaliza kipindi chetu. Hivi ndo tunavyofanya, hivi ndo tunavyoenda.